Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliingia katika haid, katika bustani ya mtu mmoja, na bustani hiyo ndani yake kulikuwa na ngamia. Lakini yule ngamia alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ngamia machozi yakaanza kububujika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsogelea yule ngamia, kisha baada ya kumsogelea akamwambia yule mwenye ngamia, innahu shaka ilayya annaka tuji'uhu wa tudiibuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwenye ngamia, hakika huyu ngamia amenishtakia kwamba wewe wamshindisha njaa, wampa kazi nyingi, halafu malisho yake ni ya tabu. Ngamia yule analia, anatokwa na machozi. Subhanallah, leo ni wanyama wangapi ambao wanapata machungu haya na hawajui nani wamweleze. Ngamia huyu alimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wanahitaji kula, na wao wanahitaji kunywa, na wao wanahitaji pahala pa kulala. Kwa hiyo waandaliwe mazingira mazuri, si kwa sababu eti ni mnyama asipatiwe haki zake, anyimwe haki zake. La, Uislamu.